Popote pale ulipo, imani yangu ya kwamba hukufanya makosa kwa siku ya leo katika runinga yako unapoendelea kusikiliza haya mambo makubwa ya hekima ya Mungu. Mianzo mipya ya matumaini katika kauli ya Yesu. Yesu amesema kauli nyingi sana, na kauli hizi zina maana, na mara nyingi zimekosewa, na wakati mwingine zimetendwa kwa usahihi, lakini wakati mwingine zilipotendwa kwa usahihi zilionekana kana kwamba zimekosewa. Tusimame wapi? Kwa hiyo katika mianzo mipya ya matumaini tutakuwa tukichunguza kauli za Yesu katika siku hizi zote. Tutakuwa tukichunguza kauli hizi zilikuwa na maana gani zilipozungumzwa kwa mara ya kwanza na Yesu mwenyewe. Zina maana gani leo? Je, maana yake imebadilika au bado zina maana ile ile na zinamaanisha kitu kile kile? Leo zinatumikaje katika muktadha wa neno la Mungu? Yesu anazo kauli nyingi tutaziona katika siku zote hizi. Amewahi kusema na mwandishi akaandika kwa kusema hivi, akavitakasa vitu vyote. Kauli ngumu kama hii katika mikutano hii, unapoendelea kusikiliza, unapoendelea kutazama, zitawekwa wazi. Neno la Mungu litaziweka wazi. Yesu mwenyewe atazifafanua kupitia maandiko matakatifu. Sasa jambo la msingi, hatua gani ichukuliwe ili tuweze kutembea katika usahihi wa kauli zake? Panahitajika ufunuo toka kwa Mungu, ufunuo utakaoturejesha katika mianzo mipya ya matumaini yanayoanza kupotea. Bwana anataka ufunuo utakaotuwezesha kujua kile Yesu alichomaanisha na leo kauli hizi zina maana gani. Kwa hiyo kauli za Yesu pekee zimelenga kutujulisha juu ya Mungu wa pekee wa kweli anayestahili kuabudiwa. Na ndio maana, kwa nini wa pekee na wa kweli? Ni kwa kuwa wako akina miungu wengi duniani, lakini yupo mmoja tu anayestahili kuabudiwa, yeye peke yake. Na Biblia inatambua kuwepo kwa miungu mingi, na ndiyo maana maandiko matakatifu katika Kutoka 30 fungu la 3, Bwana akashuka juu ya mlima wa Sinai, yeye mwenyewe azuie kuwepo kwa miungu mingine, akasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Na ndiyo maana usalama wetu upo katika kumjua Mungu wa pekee wa kweli. Na kauli za Yesu pekee zimesheheni mafunuo halisi ya Mungu wa pekee wa kweli anayestahili kuabudiwa, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, yeye aliyesema na kuwe na maji yakawa na maji, na kuwe na mbingu zikawepo mbingu, iwepo ardhi ikawepo ardhi, kuwepo na wanyama kwa jinsi zake wakawepo wanyama. Huyo Mungu wa pekee anayestahili kuabudiwa yupo katika kauli za Yesu. Juu ya mlima Yesu anabadilika sura, alafu utukufu ulio ndani ya Yesu unatoka nje, unakutana na utukufu unaotoka kwa Baba. Anang'aa, sura yake hawawezi kuitambua, na wanapoona wanamuona Elia, wanamuona na Musa wakishuka. Ndipo Petro Kimoja chako, kimoja cha Elia, kimoja cha Musa, ingawa yeye wamejisahau, lakini anawapenda hawa, ndio anataka vibanda vitatu. Na Biblia inasema katika fungu la 5, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, msikilizeni yeye. Sasa usimsikilize nani? Huyu ndiye mwenye habari ya uzima wa milele. Huyu peke yake tunaambiwa na Baba tumsikilize. Huyu peke yake anasimama na kauli zake zina mamlaka. Kwa kauli yake anatamka, Lazaro! Yule aliyekufa anaanza kutikisika, maana Yesu ametamka. Alafu Yesu ni selective, anataka Lazaro peke yake, wengine waendelee kubaki kwanza mpaka wakati mwingine. Lazaro! Yesu anaanza, Lazaro anatikisika, anasema njoo. Mara Lazaro anatoka nje, ni mzima kwa kauli ya Yesu. Petro aliyekuwepo siku hiyo anatoa taarifa kwa kusema, kwa maana tukufuata hadithi zilizotungwa kwa weledi tulipowajulisha nyinyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeona wenyewe ukuu wake. Kwa maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye. Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika ule mlima mtakatifu. Anathibitisha kwamba wakati huo Mungu alimthibitisha. Hebu tujitambue kidogo sisi kupitia kisa hiki ambacho kiko katika Luka 24 fungu la 13 mpaka 45. Lakini tutasoma mafungu machache, ndugu msikilizaji na mtazamaji, kwamba katika kisa hiki fungu la 13 anasema, na tazama saa ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Hawa ni anasema siku ile ile. Una maswali ya kujiuliza, na hapa tutachukua tu mambo mawili makubwa, frezi mbili, vilai viwili. Kimoja siku ile ile, cha pili miongoni mwao. Siku ile ile ipi? Kwa nini ipi? Hii ina maana itatusaidia kujua tukio hilo lina siku gani. Ana afu miongoni mwao ni miongoni mwa wakina nani? Itatusaidia kujua kama hao ni wafuasi wa Yesu au vinginevyo. Na unapoangalia maandiko, siku ile ile hawa wafuasi wawili wakimjibu Yesu wanamwambia, leo ni siku ya tatu tangu mambo hayo yalipotendeka. Fungu la 21 mpaka 23 wanasema leo ni siku ya tatu. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu. Kumbe ni siku aliyofufuka Yesu. Hawa ndugu wawili ndio wameamua warudi kijijini, na wana sababu. Ukisoma maandiko wanasema wao wenyewe, Na wafuasi wa Yesu akina nani? Ukisoma Marko 16:7, Marko anaandika, lakini enendeni zenu mkawaambia wanafunzi wake na Petero. Kumbe hawa wafuasi wa Yesu ni akina Petero, Yakobo, Yohana, Alfayo, Mathayo na wengine. Lakini mbona hao ni 11? Ukisoma Matendo ya Mitume 13 mpaka 15 utaona ni mkutano mkubwa zaidi ya watu 120. Na hawa ndio wanafunzi wa Yesu. Miongoni mwa hao sasa wanarudi kijijini na njiani wanakutana na Yesu. Wakaondoka saa ile ile wanapomaliza mazungumzo na Yesu, wakarudi Yerusalemu kwa wale watu 11, wakakuta wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao. Sasa unaona Yesu amezungumza nao, wamemaliza mazungumzo, wamerudi, wameenda siku nyingine, wameenda kwa wanafunzi 11 na wale wengine. Na hii inaonyesha rais kwamba watu hawa ni miongoni mwa wafuasi.